Tajiri mkuu, leo umeamua tupeleka out.
Yes. Yes, babe.
Umetoa wapi pesa baba?
My savings.
Ah, ati yaani hadi siku hizi unajua kusave.
It's my savings.
Hmm?
Love.
Kijana mchapakazi, the emperor, the lion, the conqueror is here mwenyewe sasa.
Yes, my love. Yes, my. Yes.
Sawa, mi niko ready.
Yes.
So si naona tuchomoke, lakini sasa utuombee leo.
Hata mimi nimemaliza. Oh, maombi.
Eh,
Weke kwa mkono ya baba.
tuweke baba,
Niombe na Kizungu ama na Kiswahili?
yoyote baba, ni wewe ndio nangoja na uharakishe.
You want me to communicate with God? Ah.
Wewe usinikasirishe, ongea haraka, omba yani tuende.
As in, maybe ni recite nani?
Aya, recite basi tuende.
Lord's Prayer.
Eh, harakisha.
Okay. Our Father,
Ati?
our Father who is in heaven.
Mhm. Mhm. Kwani ni mimi ndio unaambia? Si nimekwambia uombe tuende, funga hizo macho.
Siwezi omba kama nimefunga macho.
Aya basi niangalie.
Okay.
Mhm.
Our Father who art in heaven, the grace of the Lord Jesus.
Mm. Mhm. Sasa ni wa wapi? Ehe. Hii maombi hata Mungu atasikia.
Acha basi nijaribu tena.
Harakisha.
Aya, for God so loved the world.
Hiyo sasa hiyo ni?
Maombi. Lord's Prayer.
Hebu omba may the grace basi.
May the grace.
Hmm. Ama hiyo.
Exo mambo, uko aje?
Niko poa sana. Niko sambamba.
By the way, nikuulize, jana uliona kitu ilifanyikia rais?
Eh. Ah?
Uliona kitu ilifanyikia rais?
Rais wa wapi?
Si wa Kenya.
Asikukuona.
Ukuona?
Hapana.
Ukuona akitandikwa na gumboot?
Eti amepigwa na gumboot.
Hey.
Rais.
Eh, kwani watching news?
Kwani ilifanyika saa ngapi?
Haya. Si hapo masaa sijui ni jioni ama ni saa ngapi?
Rais.
Kwani Exo unakuanga nyuma aje?
Ni nani alimpiga na gumboot?
Ah, anyway hiyo isha kupita shauri yako. But then nilikuwa nataka favor.
Ah?
Eh. Nilikuwa nataka favor from you.
Eh. Mimi sina msichana anaitwa Favor.
Eh, Mungu wangu. So sahii sasa unielewi. Azi nimekuja kwako unisaidie na kitu.
Unataka msaada gani?
Eh. Unajua kuna chama kesho na ilikuwa raundi yangu ya kutoa hiyo do.
Eh. Eh.
Na sasa sina hiyo do, sijapata. So nilikuwa naomba kama unaweza nisaidia na thao 2.
Eh. Ah?
We. Nilikuwa naomba unaweza nisaidia na thao 2 nilipane kwa chama.
Eh. Sikusikia, azini unasema umeingia chama lini?
Kai Mungu. Chama na kuanga.
Oh, eh.
So kesho inakuanga siku yangu ya kutoa do na sina.
Oh, chama mko wangapi?
Tuko watu 10.
Oh, na uliingia poa poa.
Sasa nilikuwa nauliza hii taxi imepakiwa hapa ni yako?
Eh. Eti? Eh.
Nauliza hii taxi yenye imepakiwa hapa ni yako?
Eh. Oh, hiyo ya white.
Eh.
Eh, hiyo ni yangu.
Oh, so nilikuwa nauliza kama unaweza nipelekea kapeti yangu kwa bradhangu hapo Masimba.
Ah?
Eh. Nauliza kuna vitu nilikuwa unataka unipelekee, unaweza ni charge how much?
Eh. Wapi?
Hapa Masimba.
Oh, Wasimba ya Kayole.
Eh.
Ni vitu gani hizo?
Ni carpet tu nataka unipelekee hapo kwa bradhangu.
Ni brother yako anaishi Kayole.
Anaishi hapo Masimba.
Na wewe unaishi wapi?
Mi naishi hapa Koma.
Oh. So nilikuwa nataka nipeleke kapet.
Eh, nilikuwa nataka unipelekee. So nilikuwa nataka kujua like unaweza ni charge how much?
Oh, anapelekwa saa hii ama?
Eh, si ni biashara ya sahi.
Oh, Kayole tunaendaka na 3000.
Eh, Kayole hapa tu place yenye naweza tembea.
Si utembee basi.
Eh, na uko na kiburi, hutaki pesa?
Si kiburi. Niko na taksi wa hauna.
Tai. Ai, ni sawa, acha nitafute tu mwingine, wako wengi.
Hakuna wengine, ni mimi tu ndio niko hapa leo.
Na sasa basi si unipunguzie price, 3000 ni mingi sana.
Uko na ngapi?
150.
Ha?
150. Si Masimba ni hapa tu.
150.
Eh.
Sasa ndio lete kapet.
Hey, Exo.
Sasa
Poa sana na siku hizi unang'ara we.
kwani unafanya nini kwangu wewe?
Ah, nilikuwa tu nimekuja kuangalia nikakukosa.
Ah, wewe pia kuangalia kuingia kwangu kwa ovyo ovyo sipendi.
Ah, we nawe, hebu nipatie siri. We, Cosmo.
Siri ya nini?
Sinaona tu siku hizi unang'ara, hata hutaki time yangu.
Silikwambie. Ah, mimi sitaki mshenea wa mama kwa ploti.
Eh.
I'm a very business man.
Okay.
Yes.
Businessman, hebu nipatie hiyo siri, nipe pia mimi hiyo siri.
Siri ya nini?
Si mali unatoa do jameni, kwani hutaki kunipatia hiyo siri?
Ah. Kwani hujui mimi nakuanga Prime Wave Traders?
Ati?
Nakuanga Prime Wave Traders.
Oh, Prime Wave Traders. Hiyo ni gani?
Eh. Kwani hujasikia watu wanafundisha watu ku trade online crypto?
So umeshaanza kutuscam.
Si kuscam, hizi ni vitu legit. Si uangalia hata hapo online sasa hii uangalie Prime Wave Traders.
Na sasa hiyo like okay, hiyo ni about nini hiyo Prime Wave Traders na?
Eh. Si nakwambia ni traders. Yeah, education is better than everything.
Sasa exo mimi hata sijui.
Nimesema traders bado unauliza. Si ni traders una trade. Ama usikia watu wakitrade online?
Mi sijaisikia, ndo nasikia kwako hadi.
So hii inaitwa Prime Wave Traders, wanafundisha watu kutrade.
Na hizo profits zao zina range from ama hakunanga profit?
Huko Prime Wave. Ai, huko profit zao range nini zao ziko na kuanga fiti sana. Profit range zao ni from 2% to 55%, imagine within 6 hours.
6 hours.
Ushaanza kupata do. Na imagine you can start trading with as low as 1200.
Hey. Haya, kumbe si expensive.
Ai, si nakwambia, mimi nakwambia nafanyanga vitu legit. Na imagine within that amount ukitrade nayo is possible kupata 6% profit every time umetrade.
Hey. Hey. Exo. No wonder hivi unanona nona, kumbe ni hii pesa ya Prime Wave Traders.
Yeah? Nilikwambia acha kuangalia stori za wamama kwa plot, ukuje ujipange kama youth man.
Na sasa nikitaka kujoin?
Si angalia hapo kwa comment section kuna link surely.
Oh, okay.
Ai.
Sawa. Nitaenda ni click hiyo link basi ni join pia mimi ninone kama wewe, si ndio?
Sasa hebu toka kwangu.
Basi nisaidie chumvi.
Ah, toka kwangu, peleka kelele kwako. Nishakwambia kitu kitakusaidia kwa maisha. Acha kutafuta wanaume, enda pale Prime Wave Traders wakufundishe kunini kutrade.
Sawa, acha niende ni join tu sahi. Leo umekuwa mkali hadi unanishtua.